Kamata, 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 kamata.
Je, ulishawahi kusikiliza wimbo alafu kafurahia tu kwa sababu beat yake ni kali bila kujua ujumbe wake halisi? Watu wengi wanacheza tu wimbo wa Kamata wa Mbosso Khan wakizani ni wimbo wa kudansi pekee, lakini ukweli ni kwamba ndani yake kuna simulizi zito la mapenzi, hisia nzito na ujumbe ambao umefichwa nyuma ya mdundo huu wa mapiano. Leo basi nitakuonyesha maana halisi ya wimbo huu na sababu ambazo zinafanya ngoma hii iwe tofauti kabisa na ngoma nyingine. Yes, na imani kwa mwanafamilia, siku nyingine tumekutana. Moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nije nizungumze hapa ni kitu ambacho amekifanya leo bwana mkubwa Mbosso Khan. Mbosso Khan amekuwa ni mtu ambaye ni mjanja mjanja sana. Leo siku ya leo bana ameachia ngoma mbili. Kwa mimi nakusihi angalia mpaka mwisho ndani ya wimbo huu ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho ameimba Mbosso Khan. Lakini kabla hatujaendelea, nakuomba utumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe loko chini ya video, kwa sababu mimi nitakuwa nakuletea tu zile ngoma kali ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na uzielewe kwa umakini. Yes, kwanza kabisa tukianza na beat ya wimbo huu ambapo Mbosso amechagua mchanganyiko wa mapiano afro pop wenye raza ya bongo flava ndani yake bana. Ukisikia long drums nzito ambazo zinazidi kutambulisha amapiano, huku melody ya gitaa zikionyesha hisia za kimapenzi na kasi yake ni ya wastani tu, jambo ambalo linafanya wimbo uwe rahisi kuchezeka kwenye klabu na kwenye sherehe mbalimbali za burudani. Tukiingia kwenye ujumbe, wimbo huu bana wa Kamata ni wimbo wa kimapenzi ambao unaonyesha mwanaume aliyeshikwa kabisa na hisia zito la mapenzi, ambapo Mbosso Khan anaeleza jinsi anavyotekwa na uzuri wa mpenzi wake pamoja na upendo ambao anazidi kupewa na mwanamke wake. Anatumia neno kamata, anamaanisha kwamba mpenzi wake basi amshike, asimwache, waendelee kufurahia mapenzi yao. Lakini mashairi yanaonyesha kwamba mwanamke huyo ndiyo chanzo cha furaha na anamfanya asahau changamoto za maisha na kujisikia mwenye amani anapokuwa karibu na Mbosso Khan. Yes, lakini neno kamata lina maana nyingine mbali na mapenzi, ambapo linakuwa na maana ya mwaliko kwa watu na kuingia kwenye dansi, washikane na kucheza sambamba na mdundo wa mapiano, ambapo hapo ndipo wimbo basi unakuwa na nguvu ya kufurahisha wapendanao, na wakati huo huo wanafanya watu wafurahie kama burudani. Kwa ujumla tu kwamba ngoma ya Kamata ni wimbo ambao unaunganisha mapenzi na hisia ya burudani ndani yake. Mdundo wake wa kisasa ndio maana umeanza kwa kuvutia mashabiki wengi sana wanaopenda nyimbo zenye ujumbe mzuri kama hii hapa ambapo amehusika Mbosso Khan. Wewe umeeleweje wimbo huu? Andika maoni yako hapo chini, lakini pia nakukumbusha usisahau kulike, kusubscribe na kuwa mwanafamilia, ili siku nyingine basi uweze kuelewa kwamba ngoma zinakueje ambazo zinazidi kushika nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Yes, okay, tutakutana kwenye video nyingine.